Wa kinywa. Aliyeniinukia kwa ishara mbaya, maandiko yanasema atapondwa, atapondwa. Ni mponde. Hebu tumoja sema aliyeinuka kwangu na maneno yasiyofaa. Na usiamke. Mmoja aseme napona, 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 napona katika jina la Yesu. Lazima Bwana aingilie vita, lazima Bwana apigane kwa vita, lazima mbingu ingilie kwa vita, lazima mbingu ifanye kwa vita, lazima mbingu ipigane katika jina la Yesu. Shambulia hiyo ngome kwa jina la Yesu. Bwana, tunaamini yamekuwa. Bado tunaamini yamekuwa. Bwana, ulikosa fimbo na irusha huko juu ipi? Chukua, piga maadui wao katika jina la Yesu. Bwana, pona katika jina la Yesu. Haribu tuangamiza kwenye biashara, kwenye familia, pale popote usipopita. Sikilizeni, namaliza. Ukiona mtu anakutafuta choko, nyuma yake amebeba vitu. Amebeba nini? Vita. Hayupo anayetafuta chokochoko bila sababu. Utashinda na zaidi ya kushinda. Mshale utakuwa mmoja, lakini kwake itapiga maelfu. Vita. Mmoja aseme bila shaka na sababu. Nitaenda kwenye faida. Kwa lazima. Mtoto anaitwa nani? Bado. Bado. Weka chini. Hapo. Weka hapo chini. Nyoka chini. Mjusi chini. Nge chini. Vinywa vibaya chini. Jina la Yesu. Na kuanzia sasa huyu mbibi anayetumia mtoto tunashika hiyo shingo. Simba gani wewe? Toa kichwa huko. Shika kwenye mkoa. Tunapandisha maagano yote. Mtoto ana agano baya sana. Alipewa agano akiwa na miaka 7. Tunanyanyua ile agano, tunatapisha 1, 2, 3. Hilo. Yes. Yes. Tia. Yote. Yote. Tia. Yote. Tia. Piga vyote. Yesu makofi kubwa sana. Kuna vitu Bwana anafanya hapa. Tabika. Jina Yesu. Toa. Viapo. Toa. Sadaka za maadui. Toa. Kafara za wanyama. Toa. Maroho ya makaburini. Toa. Jina la Yesu. Toa.
Kwa jina la Yesu.
Pindua hilo. 1, 2, 3, huru.
Sema napokea baraka za ghafla. Sema naita kismati kitanikimbilia kwa haraka. Kwa jina la Yesu nitapokea. Jumatatu mpaka Jumapili